You are mighty. You reign, you reign, you reign. You ancient Zion. Kadosh, Kadosh is your name, God. You are mighty, oh. You reign, you reign, you reign. Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. You reign, you ancient Zion King. Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. You reign, you ancient Zion King. Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne.
Father, you are mighty on your throne. Thank Lord, we is Lord today. Holy, holy is your name, O God. You are mighty on your throne. You reign, Father. Our shield is your name, O God. And we come to the Lord of your word. And reign on the words of our service, O God.
Pigia Bwana makofi. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, church. Praise the Lord again. Hallelujah. Yesu ni Bwana. Amen. Kae chini. Nimefurahi kuwa katika nyumba ya Bwana siku ya leo, na naamini ya kwamba Kristo ako katikati yetu. Tubariki siku ya leo. Come in the house of the Lord with expectations, ukitarajia kwamba Bwana atakubariki uanze wiki hii na baraka zote, na utatolea Bwana utukufu baada ya kupata ushindi. Basi na mimi Furahi kuwa katika nyumba ya Bwana, tunukiwa na wakati huu kusimama mbele yenu, na najua kwamba mtabarikiwa. Leo bado naendelea na mafunzo yetu yale, na wengi wenu mnajua ni mafunzo gani tunafundisha hapa. Kwa hivyo sina maswali mengi, lakini tuangalie neno la Bwana Waefeso. Leo ninaenda katika Agano Jipya, Waefeso sura ya 4, Waefeso sura ya 4 kifungu 30. Tasoma 31 na 32, fungu tatu inatosha. Waefeso sura ya 4 kifungu 30, 31 na 32. Naweza kukusomea katika lugha ya Kiswahili kila mmoja apate kusikia vizuri. Kama hamna Biblia, tafadhali unaweza shika tu ama uandike chini, utasomea nyumbani. Sikiza sasa.
Tasoma kifungu 30 wa Efeso inasema, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. 31, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkisameheana kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Amen. Wangapi wamesikia hiyo neno? Kila mtu amesikia. Basi msimhuzunishe Roho Mtakatifu. Unahuzunishaje Roho Mtakatifu? Kristo alisema Roho ndiye atakuja kuchunga kanisa lake. Atachunga wewe, ndio kanisa. Utachungwa na huyo Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anachukua usukani kukaa ndani yetu, kila mmoja wetu. Tunahuzunishaje yule Roho? Tunahuzunisha Roho kupitia kwa tabia zetu. Mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri? Kanisa, mnasikia? Mnanisikia? Mnanisikia kweli? Mimi nikiongea nikiweka hapa, wewe hutasikia vizuri. Nikiimba nimeweka mic hapa, hutasikia vizuri. Nasikia nini? Kelele. Sawa? Kwa hivyo mimi nikisema kwako, ninaweka tu mic yangu hapa mbele, bora maneno nikisema, na mic inachukua inapeleka kwa speaker, na speaker nayo inakupa maneno. Kwa hivyo ningeuliza ndugu Emmanuel Otok, wengine wajui Emmanuel Otok, wangapi wanamjua? Wachache. Emmanuel Otok yuko hapa, waamke tuone. Huyo ndugu Emmanuel Otok ni injinia wa hii vyombo na mambo mengineyo mengi, na nataka kuuliza kwamba umpe nafasi ya kutune hii vitu. Akitune, wewe usije Kaanza ukarabati wako unapofikiria. Wengi, vijana wengi wanataka waweke vitu juu, ni sawasawa wako kwa crusade. Tukiwa kanisani tunasawasisha vyombo vyetu visiumishe watoto wadogo. Ukisema kwa sauti juu sana, nasikia mtoto inaharibika. Kwa hivyo tujue vile tunavyofikia kanisa ya watu wachache, vyombo vikiwa juu sana, kama keyboard inakuwa juu sana, basi hata sisi hatusikii wanaimba nini ama wanasema nini. Na nikiweka hapa mic yangu, unanisikia ama usikii? Nasikia clear. Tena sikuumizi wewe kwa sauti kubwa. Na nikifanya namna hii ni kama naongea kwa watu 50,000, si ndio? Sasa kwa hivyo naweka tu hapa na wewe utanisikia vizuri. Tena maspika yale haitakuwa inatoa sauti bu bu bu, hapana. Wewe kitu unahitaji ni kusikia maspika inasema nini. Basi usihuzunishe Roho wa Bwana aliyeletwa ndani yako kwa ajili ya maisha yako. Tunahuzunisha huyo Roho namna gani? Tunamhuzunisha huyo Roho kufuatana na tabia zetu, tabia zetu ambazo neno la Bwana limehesabu hapa. Mlitiwa muhuri na huyo Roho. Barua ikiwekwa muhuri na kuweka sahihi, basi unajua hii barua ni official. Sasa wewe uliwekewa muhuri na Roho Mtakatifu, na wewe ni ofisa huko mbinguni. Malaika wa Bwana anaripoti maneno yako usiku na mchana. Unalala, unaomba, unaongea, unafikiri. Malaika wa Bwana ambaye ni guardian angel anasimama mbele za Mungu na kumpa habari zako. Very important. Sasa sisi tunaambiwa ya kwamba tuweke kando uchungu wote. Many Christians wako na uchungu sana, bitter, kwa sababu ya yale wanapitia ndani kila siku. Na tujue hata kama tumekosewa, hata kama tumefanyiwa mambo mabaya, tunaweka mambo hayo mbele ya Kristo, mbele ya nani? Waimbaji, tunaweka mambo hayo mbele ya nani? Ya Bwana. Kwa hivyo mambo ya huzuni, mambo ya chuki, mambo ya kufikiria wengine yasivyo, tuweke kando, kwa sababu tayari sisi tumehesabiwa mbinguni, sisi ni wenyeji wa kule. Tukikutana hapa tuna train. Yesu alitembea na watu 12 akiwa train namna njia ya kwenda mbinguni iko, na mwisho akawaambia, mimi ndiyo njia, mimi ndiyo uzima, mimi ndiyo mkate, mnakula kutoka kwangu. Mambo mengine muweke kando. Basi tuweke kando kelele. Si kwamba wewe unapigana kelele, lakini unaweza ambia mwenzako vile fulani wa fulani anakufanya, na mnaongea tu mambo ya uchungu. Uchungu wako nataka